Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Viongozi wa muungano wa NASA wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wako katika eneo la Kitengela katika mkutano wa siasa. Viongozi hao wameanza msururu wa mikutano, mkutano mkuu ukitarajiwa kufanyika Jumatano katika bustani ya Uhuru. Na basi mtazamaji, moja kwa moja tunakupeleka hadi Kitengela kuliko na mkutano huo.
Yule ambaye atachukua bendera ya NASA, kabila lake litakuwa NASA, kabila lake litakuwa NASA. Kama ni Kalonzo, yes. Kama ni Raila, yes. Kama ni Wetangula, kama ni Musalia, yes. Nyinyi vijana tunawategemea sana, mkae ndani na mupige kura vizuri. Nikimalizia sasa, yule ati anasema ati ngoja, tulia, tulia, tulia nimalize, tulia nimalize. Sasa sikia, sikia wewe. Rais anasema, sikiza, ati mabarabara ametengeza, eh? Ati anaimba oh nini huko. Sisi Makueni tunasema gari ndogo, gari ndogo imekwama mchangani. Hakuna mabarabara Makueni, msitudanganye. Kama Rais Uhuru Kenyatta anakubali madaktari watolewe Tanzania 500, hiyo ni haki ama si haki? Ni haki ama si haki? Vijana wanatafuta kazi Kenya na hao wanaenda kutafuta madaktari Tanzania. Mimi nawauliza madaktari wa Tanzania wasidhubutu hata kidogo kukubali kazi ya Kenya mpaka madaktari walipwe. Nikimalizia, umoja wetu ndio nguvu yetu. Tarehe 8 mwezi wa 8 2017 tutakuwa tunaingia State House mwendo wa aste aste, mwendo wa aste aste. Sema NASA, NASA, NASA. Nataka kumuita Mheshimiwa Chris Wamalwa, njoo hapa. NASA, NASA, NASA.
Haya, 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 kamata, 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 kamata! Vijana hai, vijana hai, vijana fire, vijana fire! Basi mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Chris Wamalwa na mimi ni mbunge wa eneo la Kiminini kutoka kule Trans Nzoia County. Sisi tuko hapa siku ya leo kwa kuambia ya kwamba mambo katika NASA iko sawa sawa. Mambo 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 sawa sawa. Basi wale wakora wanasema ya kwamba katika NASA kuna joto, katika NASA hakuna joto. Mimi tukiwa na Mheshimiwa James Orengo, tukiwa na Mheshimiwa Muthama, tuko kwa ile kamati ya kuangalia ili tupate flag bearer atakuwa nani. Na mpaka saa hizi sisi katika NASA we have not yet come out with the flag bearer. Bado tunaangalia maneno. Mimi naomba muendelee kutuombea. All the four principals, kuanzia kwa Kalonzo, Wetangula, Raila na Mudavadi, they have an equal opportunity of being the flag bearer. Sasa wale watu wanaleta fitina wakisema ya kwamba flag bearer Wameshapatikana, hawa wanaleta uongo na tunasema shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Sisi bado tuko kule kitchen, tuko jikoni, tunaendelea kutengeneza chakula, na hivi karibuni mtakuja kukula hiyo chakula. Vijana wewe, vijana wewe, sisi tunataka kuambia serikali ya Uhuru Kenyatta, siku za mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Tariki 8 mwezi wa 8 ikifika, wafunge virago waende wapi? Wafunge virago waende wapi? Na ile pesa wameiba ya wananchi, tutaenda kuwafunga waende kule Kamiti. Mnakubali ama mkubali? Mnakubali ama mkubali? Kamata kamata! Kamata kamata! Tunataka kuambia IEBC, kwa sababu gazeti ya leo nimeona wanaanza kuyumba yumba. Sisi tunataka kuambia ya kwamba tunataka voter register to be audited as quick as possible. Iwapo mambo itaenda mbaya, IEBC must be held accountable, kwa sababu katiba inasema IEBC is responsible for free and fair elections. Na iwapo kuna mtu yeyote anataka kuiba kura, tunamwambia ya kwamba bado ICC inawangoja. ICC inafanya nini? Sisi tumefanya utafiti na inaonyesha ya kwamba NASA strongholds, sisi ndio tuko more registered than wale watu wa Jubilee. Sasa wakisema wao ni wengi, wanawadanganya. Sisi NASA ndio tuko wengi. Basi nataka kuwakaribisha viongozi wengine, wabunge wakuje hapa ili vile vile wasalimie. Sawa sawa. Sawa sawa. Basi Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Peter Mathuku, Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi, Mheshimiwa Honorable Dan Maanzo, Mheshimiwa TJ Kajwang, Mheshimiwa Awiti Bollo, Mheshimiwa Meja Muluve, Mheshimiwa Aladwa wakuje hapa mara moja ili tuende haraka haraka. Haya, haya, haya. Tutaanza na Mheshimiwa Patrick Makau, mbunge wa Mavoko.
Haya, haya, haya. Leo hii unajua tuna NASA, na mimi nasema hivi, mengi yamesemwa, lakini nataka niwaambie kitu moja. Sisi NASA, watu wa Kajiado, nataka muelewe, moto ikishika Kajiado inashika Mavoko, na sisi NASA tumewaletea gavana Gaidene ambaye ni jamaa.
Na mtazamaji, ni mkutano wa NASA ambao unaendelea huko Kitengela, na basi tutaweza kurejea huko mkutano huo unapoendelea. Tuna taarifa zingine ambazo tungependa kuziangazia kwa sasa. Na basi tukiendelea na taarifa zetu, mtazamaji, majambazi waliokuwa na silaha walivamia kanisa Katoliki la Nanga katika kaunti ya Kisumu na kumuua bawabu wa kanisa hilo kabla ya kuingia kwa nyumba ya padri na kutoweka na jokofu. Tukio hilo, mtazamaji, liliwatia wasiwasi waumini wa kanisa hilo na lilifanya ama katika tukio ambalo lilifanyika saa 9 alfajiri. Kulingana na Padre Gerald Crackman, kelele zilisikika nje na alipoamka hakupata jokofu. Baadaye alikuta mlinzi wake akiwa tayari kashafariki.
And then when I passed, I saw already, oh, they have broken out the thing, the metal which is in the door frame to open it up. And then they forced the tower bolt at the top. Also, I think they must have a big crowbar to have done so. But they were gone. But when I turned around, I saw, hey, my fridge has disappeared. So that's all they took, so far as I know at the moment.
There have been several incidents of gunshots here. There was one also at the neighbor here sometimes back, which was reported to the police. But I've also heard that even yesterday was a gunshot, but that one, by the time we were here, we really didn't know about it, but I've heard about it now.
Wakati ingine tulikuwa tunafukuza waizi hapa, karibu kukata sisi hapa, tulikuwa na polisi. Juzi walipiga mengine hapa na risasi. Leo hii wameingia hapa kwa kanisa, wameingia nyumba ya father, wakachukua kila kitu.
Magavana watatu kutoka katika kaunti za Pwani walizuru maeneo ya Lamu na kushutumu serikali ya Jubilee wakisema kwamba inalenga kuwavuruga wapinzani wa Rais Uhuru Kenyatta. Na wakiongozwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho wameionya serikali ya Jubilee dhidi ya kutisha viongozi wa upinzani. Wengine walioandamana na Joho ni magavana Amason Kingi wa Kilifi na mwenzake wa Taita Taveta John Mruttu.
Sasa leo nakwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi niko na account tatu. Account moja iko Barclays Bank, account nyingine iko Stanbic Bank, account nyingine ya tatu iko katika bank inaitwa Diamond Trust. Na kupa ruhusa kuanzia leo, kachukua hizo pesa paka ndururu zipeleke kwako. Msimamo wangu haubadiliki leo, haubadiliki kesho, haubadiliki kesho kutwa.
Jubilee imefanya nini? Imeingiliwa na mchecheto. Ndio maana wanaambia wafuasi wao, mkiwaona kina Joho, mkiona kina Kingi, mkiona kina Mruttu, wapigeni na maembe. Wameingia mchecheto, si ndio? Ingekuwa sisi si tishio kwao, hawangerusha maembe hivi leo. Lakini tunawaambia hivi, murushe maembe, murushe mayai, murushe marinda, murushe madera, murushe nini, wembe ni ule ule wa Malindi tulionyoa Jubilee wakati wa by election.
Na ningeshukuru sana kama watu wa Lamu mungetoka jinsi mlivyotoka hivi sasa, ili hiyo tarehe 9 matokeo ya uchaguzi yakitangazwa, yule ambaye atakayetangazwa kama rais wa Kenya awe ni Raila Amolo Odinga.
Na mtazamaji, tukiachana na siasa za Pwani, gavana wa Nairobi Evans Kidero ametetea rekodi yake ya maendeleo mjini Nairobi katika kipindi cha miaka 4. Alidai kwamba mji wa Nairobi ulikuwa mchafu zaidi alipoingia, lakini ameleta mabadiliko, ila anadhania kwamba akipewa muhula mwingine ataboresha mazingira ya mji mkuu. Alisema hayo baada ya kuhudhuria misa katika kanisa la Christ the King huko Embakasi.
We are well aware that we want to bring more water by 140,000 metric cubic meters. And we are aware they're the same people who sponsored people to go to court to stop the project that brings water from River Mathioya into Ndakaini and into Nairobi.
Chama cha Maendeleo Chapchap kiliendelea na juhudi zake za kukutana na wafuasi, safari hii kikiwa katika kaunti ya Kisumu katika mkutano na wanawake. Shughuli hizo za kuhamasisha umma ziliongozwa na seneta mteule Emma Mbura ambaye hivi majuzi alikihama chama hicho na kujiunga na Chapchap kinachoongozwa na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua. Emma Mbura anataka kugombea kiti cha eneo bunge la Rabai.
Tusiwe na itikadi ya kwamba Kisumu ni ODM ni ODM. Hapana. Ikiwa tuwaona ya kwamba Huyu ni ODM lakini hataleta maendeleo, na tuona huyu ni wa maendeleo chapchapu, anaweza kufanya kazi. Tuchaguaneni kwa misingi ya uongozi bora, msiseme ni bora kiongozi. Kwa hivyo mimi nataka kusisitiza kwamba hakuna region yoyote ambayo tunasema hii ni zone ya chama fulani. Sisi ni Wakenya na hii ni Kenya, na chama chochote ningependekeza kiweze kukubaliwa mahali popote ili Wakenya wawe huru kuingia katika vyama vingine, kwa sababu ikiwa tutasema chama kile ni cha waizi, basi waizi wale tutakabiliana nao vipi tukiwa nje kama hatutaingia ndani?
Baadhi ya wazee wa jamii ya kaunti ya Mandera wamejitenga na chama cha Jubilee na kubuni chama chao ambacho kitawasaidia kuwachagua viongozi wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Chama cha Economic Freedom kilibuniwa katika kile kinachodhaniwa kuwa chama kitakachowafaa wenyeji wa maeneo ya kaskazini. Mwanahabari Ali Manzu yuko Mandera na anatuletea taarifa ifuatayo.
Mtazamaji, tunakujia kutoka katika kaunti ya Mandera hapa ambapo leo kumekuwa na shughuli kubwa kabisa. Wenyeji katika kaunti hii wamevumbua chama chao kipya kinachojulikana kama EFP, yani Economic Freedom Party, na viongozi wakuu ambao wanaendeleza chama hichi ni baadhi ya wazee wa jamii mbalimbali katika kaunti hii ya Mandera.
Naomba hii uchaguzi inakuja iwe uchaguzi ya amani, inaleta watu pamoja, ile ya kuingiza, ile ya kuweka nani watu yote chama EFP, GFP aendelee mpaka Malaba, ataendelea mpaka Mombasa, ataendelea mpaka huko Turkana.
Mara mingi sana tumetafuta Jubilee, lakini leo tuko na chama yetu, sio? Chama ya Wakenya wote, sio? Sasa tunataka kuonyesha wenye wametuonyesha wamechukua Jubilee, kura ni ya kutoka wananchi, sio?
Haya yote yameletwa kwa sababu wanaona kwamba ni kama wametengwa na serikali ya Jubilee katika masala ambayo yanahusiana sana na uongozi katika sehemu hii, hapa tukiangazia swala lile la demokrasia ya maelewano. Baadhi ya wazee hawa wanasema kwamba wao hawawezi kufanya kazi na Jubilee kwa sababu kuna mambo yao ambayo hayajapewa kipaumbele,
Kwa tunaomba gari ya wenyewe ambayo inaitwa Jubilee. Sasa hiyo gari tumeitoka na tuko gari na gari yetu. Hiyo gari yetu inaitwa Economic Freedom Party.
na ni hali ambayo imeleta mgawanyiko hasa katika kaunti hii ya Mandera, kaunti ambayo inachukuliwa kuwa na uongozi ambao unafungamana na chama cha Jubilee kupitia Gavana Ali Roba. Baadhi ya wao ambao wamejitokeza siku hii ya leo wamelaumu sana uongozi ambao uko katika kaunti hii, wakisema kwamba hawajaangazia maslahi ya wenyeji. Kwa mfano, kuna matatizo mengi sana, baadhi yao yakiwa ni ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula, na vile vile wanaona kwamba rasilimali za kaunti hii zinatumiwa kwa ubadhirifu, jambo ambalo wazee hao wamesema kwamba sasa ni basi, na tayari wametoa orodha ya baadhi ya viongozi ambao watachukua wadhifa wakati ambapo uchaguzi mkuu utakapofika mwaka 2017 ikiwa ni mwezi hii wa Agosti.
Ya EFP itatuongoza, itatutoa katika hali ya umaskini ambayo tulio nao kwa wakati huu. Kwa hivyo tuwe tayari sote kama wakaji wa Mandera tujiokoe na tujisaidie tukiingia katika chama yetu ambaye ni chama kipya ambaye itatuokoa katika hali haya yote.
Kutokana na hayo basi, wao wenyewe wamesema kwamba watasimamisha viongozi wao na kwamba watakuwa ni wale ambao watapingana na uongozi ambao ulioko hivi sasa, uongozi ambao ulipitishwa na wazee kutoka jamii hii na kufikishwa baadaye kuchukua uchaguzi ama nyadhifa baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu, mwaka wa 2013. Kutoka kaunti ya Mandera, mimi naitwa Ali Manzu.
Naam, asante sana Ali Manzu. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.